Shwari kabisa mpenzi mtazamaji wa kituo hiki cha televisheni cha Kangwana Media. Wakati mwingine tunapatana hewani katika taarifa zetu, nikitumai ya kwamba basi siku yako imekuwa njema tena zaidi. Karibu katika taarifa zetu. Jina langu niite Charles Kangwana. Wakenya wengi na watu wengi duniani wanazidi kwenda kuibua hisia mbalimbali katika mitandao ya kijamii, licha ya Mkenya mmoja aliyeweza kuandika ujumbe kupitia mtandao wake wa Facebook, ambapo aliweza kusema ya kwamba ameweza kuishiwa hewa ya kuweza kupumua katika hospitali ya Mbagathi iliyoko katika kaunti ya Nairobi, ambaye ameweza kufariki tu muda mchache au masaa machache baada ya kuweka ujumbe huo kwenye mtandao wa kijamii. Aidha, Fiona Juma aliweza kuandika kupitia mtandao wake wa Facebook hii leo majira ya saa 9 dakika 51 akiweza kusema ya kwamba safari yake huenda ikawa ya mwisho, safari yake ambayo imeweza kumalizika hii leo hapa duniani. Kupitia mtandao huo aliweza kusema ya kwamba if this is my last post, then God, I want to say thank you to everyone who has been there for me ever since contacted COVID-19. I have been to Mbagathi Hospital where I have been trying to get oxygen for now hours and days. My oxygen levels are 52 at the moment. I can barely walk nor speak. They are telling me there's no oxygen completely. I have seen people die right before my eyes. Not one or two people. It's now 3:51 a.m. As I writing this, I am kindly requesting doctors who happen to have oxygen to please help us. Please. Ndio ujumbe ulioweza kuwekwa na mwenda zake ambaye ni Fiona Juma majira ya saa 9 dakika 51 asubuhi. Aidha, Wakenya wengi wanazidi kuendelea kujiuliza maswali mengi katika mitandao ya kijamii, wengine wakiibua hisia mbalimbali kwenye mtandao huo. Hapa ni Kangwana Media, nami ni Kangwana the Boy, tazidi kukupakulia moja kwa moja. Kwa heri kwa sasa, lakini hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kadri na pindi tu zinatokea.
Kutoka kushoto hadi kulia, Kangwana Media, home of talents.